Kelele! Mimi nikajua basi unakuja kuniambia vitu vya maana, kumbe umenitia mwanamke. Yaani na shida kuanzia utosini mpaka chini ya unyayo. Haya, unakuja kuniongezea mwanamke, si unaniongezea matatizo?
Hapana kaka, sio hivyo. Ungenipa
Hakuna cha hapana wala nini. Na siwezi kukusikiliza upumbavu kama unaozungumza. Maisha yangu yenyewe yananishinda. Leo niongezee mzigo mwingine. Naomba niache na maisha yangu. Sawa? Mambo yote niliyopitia nimenyanyasika, Sara akanifanyia mambo mengi, lakini bado nakuja kwenye tena upuuzi wako. Nisikize nikwambie Zuena. Kama umechoka kunisaidia, ni bora uniambie nijue nini cha kufanya.
Sasa
Hakuna cha sasa wala nini. Mimi sijafuata upuuzi ulioniambia. Tena nakuheshimu sana Zuena. Sitaki nikufanyie mambo ya ajabu. Sitaki mchumba wala sitaki chumba.
Ungenipa hata dakika 3 za kunisikia.
Zuena, ukizidi kuongea upuuzi, takuja nikufanye kitu kibaya, hautokaa kanisa katika maisha yako.